Bila samahani.
Mama unishikie mama.
Angalia nini? Unatafuta nini dada? Umedondosha nini?
We kaka, mbona zipi yangu imeanza kufunguliwa ya pochi?
Mimi sijafungua.
Ah, hebu subiri kwanza, subiri. Hebu subiri kwanza. Subiri, au usiachie mkoba, hebu shika mwenyewe. Simu haipo, hela umechukua. We kaka wewe. Wewe.
Mimi sijachukua hela zako.
Jamani mwizi!
Tulia bro. Shida nini?
Kanigia mkoba hapo anasema siku mlikuwa mna simu.
Ah, ndani ya mkoba kulikuwa kuna simu zangu.
Mimi sielewi.
Naomba simu yangu.
Oa, sikiliza mwanangu. Tulia dada.
Yaani jamani mwizi!
Dada tulia, tulia. Oa, oa. Tulia basi dada. Shida nini? Mimi si nimeshafika hapa. Tatizo liko wapi? Sikiliza. Kama umemchukulia vitu vyake mpe. Mambo yasiwe mengi. Sawa, nakuomba.
Sawa. Lakini mimi sijamuibia kitu chochote.
Bwana.
Kanike kasemaje?
Usinibishi.
Kasema kakangu samani, naomba unishikie nini? Kimkoba kidogo.
Nimempa pochi hapa nishikie. Amechukua simu zangu, amechukua hela zangu, mimi naangalia hamna, afu anakuja kuniambia mimi wewe kaka wewe.
Oe. Oa, sikiliza dada.
Wewe kaka mimi mwenyewe chizi afu tapeli vile vile.
Lakini blaza mimi
Tulia, tulia.
Naomba vitu vyangu.
sijamchukulia kitu chochote.
Wewe acha utapeli wewe mwizi.
Dada, tulia dadangu, tulia, tulia.
Umenibia vitu vyangu afu unasema hujanibia. Pochi yangu ilikuwa nimefunga.
Tulia, mimi nimalizane naye. Usiwe na wasiwasi. Mimi nimekuja. Sikiliza nakwambia. Haya makelele nimeyasikia peke yangu. Lakini wangeyasikia watu wengine hapa, yangekuwa mambo mengine. Ungeshapotea. Kwa hiyo cha msingi mimi nakuomba. Yaani kama mwanaume mwenzangu, pia naupenda uhai wako ujue. Nakuomba kama kweli umemchukulia vitu vyake, naomba mpe, mrudishie ndugu yangu.
Mimi nimesema nataka hela yangu, nataka simu zangu, sitaki masiara.
Dada.
Nipe vitu vyangu, sitaki utapeli kabisa. Mimi mwenyewe utapeli nimeanza zamani. Bwana yes.
Dada, sikiliza basi.
Afu nyinyi yote matapeli. Wewe hizo je.
Sikiliza dada, usiwe mkali kiasi hicho basi. Mimi nipo hapa na kusaidia ili kukuhakikishia sasa. Ili uhakikishe kwamba mimi sipo kabisa katika nani hesabu.
Sasa mwanangu unatoa simu kwa niaba gani?
Shika kwanza. Ngoja bro.
Ndio, na hii sio nataka simu zangu.
Mimi nimeamua nikusaidie. Sawa? Kama nimeamua nikusaidie, mimi nimetanguliza hii simu. Kwa hiyo na wewe jisachi, chochote ulichokuwa nacho umpe.
Bro, sawa. Nimekubali yote. Sikamua kunifanyia hivyo. Sawa, sawa brother. Nimeshakuelewa.
Sawa.
Acha utapeli.
Basi fanya hivyo basi, usichelewe sana.
Sawa dada yangu, nimeshakuelewa.
Basi nyamaza na wewe, si tayari nimeshamuelewesha.
Oh, umeamua kunifanyia hivyo? Sawa. Dada, umeamua kunifanyia hivyo? Vyote natoa.
Watu wakijaa hapa watakuua dakika 0 tu.
Wewe dada unajikuta tapeli? Sawa maisha.
Wewe mpe mwanangu.
Tutakutana.
Tapeli na tapeli na leo chukua vitu vyangu mimi nikuangalie
Dada basi
Shika, shika, shika,
kwa sababu gani?
kausha basi, si ndio
shika.
Wewe havijakamilika, naomba yani
unapewa? Hebu tusachi mwanangu.
kuliko kuna hela zangu ziko wapi?
Mwanangu lakini
Hela zangu ziko wapi?
Achana naye, si unajua tena mtoto wa kike huyo.
Sasa ulivyojifanya vitu vyangu hauna.
Achana naye.
Kwa vya kwako hivyo.
Naomba hela zangu. Naomba.
Shika.
Naomba na hela unanipaje nige hela zangu?
Mpe na hela.
Acha utapeli.
Vitu vidogo tu hivi mwanangu. Dada basi nawe nyamaza basi.
Kelele na wewe.
Dada. Sawa. Shika.
Haya.
Ndio hivyo. Ndio vya kwako.
Unataka kumuua mtoto watu bure maskini ya Mungu kwa vitu vidogo kama hivyo?
Sawa. Boss unajikuta tapeli.
Uachage utapeli. Wewe unapewa mkoba mtu ushiko unaanza
Sawa dada.
Basi sasa
Sawa.
maenge.
uende.
Toka na wewe hapa.
Sawa, tutakutana.
Na bado.
Boss mimi ndo matapeli.
Oa, sikiliza mwanangu.
Muda umepita, mengi yameondoka. Beyond time, upendo haujakufa.
Oa. Yaani ujue nilikuwa mbali alafu wewe unakuja kunishtua kwa mke wangu. Unataka kuniua?
Muoge kiasi kwamba hata siku nikifanyiwa vitu vya ajabu wewe unanikimbia.
Action.
Sio uoga mke wangu, hata kama ingekuwa ni wewe unashtukizwa kama hivyo, wewe ungefanyaje?
Action.
Inaonekana hata muda ule angekukunja yule bwana, hoya, mimi sijamchukulia kitu huyu, sijamwibia kitu, ungelegeza.
Unamwangalia kweli? Yaani angechezea vitasa vya uso mwenyewe angesoma namba. Mimi nakupanga. Sio kama hivyo, hivi wewe umenishtukiza wewe. Hii?
Kwanza hongera.
Au sio?
Umepiga kama misomisondo. Uliponichosha sasa. Hoya, sikia. Usipige kelele, subiri. Mimi hapa niko na hii.
Jamaa kabaki kadua tu anaangalia uno.
Ha, ulivyomkalisha. Sasa nimetoka zangu huko mkuku mkuku pa. Kachoma ndani kaacha kwanza simu. Nikaenda dukani nifanyaje? Nilipe madeni ya watu.
Kwa hiyo ushamaliza kule kila kitu.
Kule tayari. Sasa katika 30,000 sasa tumebaki hapa 12,000.
22,000 hiyo.
22,000 ya.
Mke wangu bwana, yani hela ndogo kama hizi unaanza kuchanganyikiwa.
Sasa wewe zuia hii. Mimi nabaki.
Sasa mbona mbaki na hiyo sasa?
Hey.
Ah, mke wangu wewe. Shika hata na wewe ubaki na hii bana. Mimi nitabaki na hii, nitaishi na hii. Fresh.
Basi wewe baki na hiyo na hii. Ah, kitu.
Ah, na wewe unanichanganya wewe. Hayo. Hapa fresh mwanangu. Au sio?
Au maisha umeonaje bwana?
Ah, maisha kiukweli sasa hivi yanabadilika badilika. Hata mimi nimefurahi. Sema japokuwa umeniingiza kwenye kazi za kihatari hizi ujue. Mke wangu. Sema ah, baridi, haina neno.
Punguza kulialia basi. Eh, wewe fresh tunapiga mishi zetu afu baridi.
Au sio? Ajali kazini wenyewe wanasemaga.
Sasa choma ndani.
Poa. Sharekebisha huko?
Tayari.
Haya.
Mbona unachukulia poa?
Sema au sio?
Sema nakuja. Eh, ngoja niingie.
Lete basi knife hiyo.
Eh?
Lete knife hiyo.
Okay.
Mimi kama nilivyokuambia, tusipoteze muda hapa. Maana unaona mtaa wenyewe huu watu wanga wanga kibao, wewe fanya hivyo tumalizane.
Mtoto wa kiume punguka, jiongeze, sijui fanya hivyo, sijui mtoto wa kiume eleweka, unaongea nini basi?
Na wewe wa kike jiongeze.
Mchawi namba.
Sasa kumbe ulikuwa unasubiri nini? Fanya hivyo.
Mke wangu, ona hapa. Ah, na huyu ni nani?
Mimi nilikuwa natoka zangu dukani.
Sikiliza mke wangu, usinifahamu mimi sina akili. Haiwezekani mtu umfahamu, alafu unakaa naye, unasimama naye, unaongea naye. Aliyakuwa wewe umjui.
Aka mimi simfahamu.
Wewe bro. Tabia ya kusimama na wake za watu. Eh? Ndio kawaida yako kusimama na wake za watu, si ndio? Sikiliza, utakuja kufa. Mbwa wewe. Tondoka.
We dada,
Wewe.
simu yangu.
Shika adabu yako.
Afu watu wengine wana si wapoje? Simu yenyewe sijamalizia hata deni hiyo. Simu ya mkopo hiyo. Wewe nilitegemea baadaye, lakini hamna shida, nitakupa nyingine tu, hamna tatizo.
Dada. Dada. Dada.
Wewe bro. Vipi tena?
Ah, huyu nimekutana naye hapa kadondoka ghafla huyu.
He? Hawa naumwa. Dada. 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 Ah! Mbona kama umemgonga?
Hapana, mimi nimepishana naye tu kadondoka ghafla.
Bwana usitumie ujanja wako ujue. Wewe huyu umemgonga ujue. Bro, ongea ukweli. Mimi nikusaidie. Ujue kabla watu hawajajaa hapa, inabidi mimi nikusaidie uondoke. Sawa? Kama umemgonga sema.
Hawa wanatembeaga na mawazo hawa barabarani hawaangalii mbele.
Sawa, huyu ni binadamu. Kwa hiyo ongea ukweli. Kama umemgonga mimi nijue jinsi gani nakusaidia. Ujue wewe ni mwanaume mwenzangu. Huu ni msala mwanangu. Na kama ni msala huu, mimi nikisema nikuachie wewe, haki Mungu unapotea.
Mimi nimepishana naye tu hapa ti mtu kadondoka. Si ndo namwangalia angalia hapa.
Huyu umemuumiza ujue. Oe dada. Sema anapumua ila sasa umemuumiza. Sasa sikiliza. Mambo yasiwe mengi. Sawa. Kwa kuwa watu hawajajaa bado, nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Mimi nakusaidia ujue. Kama nakusaidia, toa hela nimpeleke hospitali haraka iwezekanavyo.
Ah! Kwa hiyo unaona tufanyeje yani?
Yaani swali lilokuwepo wewe toa hela hiyo. Toa hela mimi nimwaishe hospitali huyu haraka iwezekanavyo kwa sababu kuna jamaa yangu ana bajaji, nampigia chapo anakuja, tunampeleka kule.
Sasa sikia, huyu tumpandishe kwenye pikipiki tuondoke naye, maana mimi hapa sielewi yani. Kama vipi tumpandishe kwenye pikipiki tuondoke naye hospitali au unasemaje?
Kwa akili yako inavyokutuma, huyu anaweza kukaa kwenye pikipiki huyu? Yaani umemuumiza, mimi naamua nikusaidie, bado unaingizia masiala. Hapa swala lililokuwepo, wewe nipe mimi hiyo hela. Sawa? Mimi najua na jamaa yangu ana bajaji. Nitampigia simu aje, tunampakiza kwenye bajaji na nampeleka hospitali chapu mwanangu, changamka.
Sasa sikia. Mimi hapa ndo naamka hapa, sema na kiela kidogo nilikuwa nimepanga nikaweke mafuta. Labda nikuachie hii hapo utajua namaliza vipi.
Kwa hiyo mwanangu unaita masiala au sio? Au nikuachie mwenyewe msala wako uendelee nao. Alafu tuone sasa ukimpeleka hospitali utampakizaje pale katika pikipiki yako. Hebu ongeza hiyo hela basi mwanangu, mbona unakuwa hivyo?
Chukua hii hapa mwanangu, wewe utajua unamalizaje.
Oa, sikiliza mwanangu. Hii mwanangu hela zote hizi alafu unanipa shilingi 10,000 mwanangu. Hii si ya bajaji tu hii. We vipi babu?
Kwa hiyo mwanangu unachukua yote?
Usicheze na uhai wa mtu mwanangu. Mimi nimeubeba msalaba mimi kama mimi. Najua nitaenda vipi kuongea kule. We vipi?
Sawa bwana.
Wo, tutapelekeshana hadi polisi kule. We vipi babu? Watu wengine bwana, mnasaidiwa mnaleta masiala. Mke wangu. Hebu amka bwana. Shughuli ishaisha. Mzigo pomu.
Oye, oye. Kwa kumbe da kuna maboya kama hivi na hatujui.
Sema mwanangu, mimi nimejitahidi. Unaona ile jasho? Jamaa alikuwa anagoma kutoa mwanangu, alikuwa anakaza, sema nini tuwai tuondoke.
Ahadi zilizovunjika, machozi moyoni, maisha yamebadilika, lakini bado naamini.